Karibu Tuzo Online.
Kiujumla cha kwanza mashabiki wa Simba tulikuwa tunaangalia kikosi chetu, wachezaji wapya tumewasajili, jinsi gani kinavyocheza kwa umoja, muunganiko. Tumeona kikosi kizuri, wachezaji kila mmoja mmoja ukimchambua kwa profile yake na uwezo uwanjani ambao tumeona, naona kabisa ni mchezaji mzuri, kwamba kila mchezaji anajituma, kila mchezaji ana kiwango. Ndio kitu ambacho leo tulikuja hapa kukiangalia na hicho ambacho wametuonyesha wachezaji wetu. Nimeona kuna pattern moja ya Okrah, Chama pamoja na Sakho. Yaani utafikiri ni wachezaji ambao wamekutana wamecheza muda mrefu. Unaelewa? Pasi zinazofika kwa mtu za uhakika, pasi za haraka haraka. Kwa hiyo ni wachezaji ambao nafikiri kwa jinsi muda unavyozidi kwenda na wanavyokutana mazoezini na kucheza kwenye msimu kwenye ligi watatugea kitu kizuri zaidi.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo wenyewe kiujumla, St George waliwapa kipimo sahihi kama Simba?
Ya, wale jamani wazuri, ni wazuri sana kwa sababu kwanza timu nzuri unaipima vipi? Wanapoenda kushambulia ni wazuri sana, hata wanavyo block mipira yao na pale kwenye namba 6 pale wanacheza vizuri sana wale jamaa. Ni kipimo sahihi kwa Simba kuileta timu kama ile, kwa sababu wale ni mabingwa kwao, wamekuja kucheza na bingwa wa pili hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeona kipimo tosha kwa wachezaji wetu ambao usajili mpya ulioingia.
Striker wenu mpya Mserbia, namna ambavyo amecheza leo, kama kulikuwa na namna ambavyo mwanzoni uchezaji wake na jinsi ilivyo ikashangaza, ni kiasi mashabiki wakana hamu aguse tu mpira, sio afanye vizuri, aguse tu mpira, na alivyogusa kwa mara ya kwanza takriban dakika kama 15 sijakosea zimepita, na akagusa mpira mara ya kwanza, mashabiki ndio wakalipuka. Tuzungumze kiwango chake kijumla kwa namna ambavyo umeona kwenye dakika ambazo amecheza.
Mimi jana nilikuwepo hapa jioni, mazoezi ya jana tumeangalia hapa na mwenzangu, tulikuwepo hapa jioni. Jana kafunga mazoezini goli 2. Unaelewa, mazoezini jana kafunga goli 2 kwa sababu aligawa kile kikosi mara mbili. Unaelewa? Yeye alikuwa kama namba 9 na akafunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na hata leo mikimbio yake unaiona. Unajua mchezaji mzuri unampima vipi? Yule namba 9 unampima kwa position anayokana mikimbio yake. Ni mzuri, angalia mipira miwili aliyopata yote ni kosa kosa. Unaelewa? La kwanza likawa offside, lakini la pili likawa kosa kosa. Kwa hiyo ni mchezaji ni namba 9, mchezaji mzuri kwa umbo lake aliyokuwa nalo na kwa kasi yake aliyokuwa nayo atatusaidia klabu bingwa.
Mna wachezaji wawili ambao kwa leo ukijaribu kuangalia ni kama kulikuwa na makosa kidogo ambao walicheza. Tunamzungumzia katikati Victor Akpan, lakini pia na uwezo wa Habib Kiombo. Kwa jicho lako kama Nyami, umewaonaje wachezaji katika mchezo kwanza wanaitumikia Simba kimashindano?
Habibu Kiombo ana attention. Ni kwa mara ya kwanza anacheza kwenye hizi timu kubwa. Yaani anacheza kwenye Simba. Pressure ya mashabiki kidogo nafikiri imemsumbua. Unaelewa? Kwa hiyo atazoea, ni mchezaji mzuri. Akpan ni mchezaji mzuri, namba 6 moja mzuri sana. Na hata alivyoingia mistake zilikuwa ndogo kwake. Unajua leo ni Simba Day. Mashabiki karibia 60,000 na walikuwa ndani ya dimba la Mkapa, uwanja full house. Unaelewa? Ukijumlisha na vichombozo chombozo vingine, mchezaji kama ile hali hujaizoea unakuwa under pressure sana unavyoshika mpira. Kwa hiyo nina imani kabisa watazoea hii hali. Na mimi niwape ushauri tu wachezaji kwamba waizoee hii ndo Simba, ndo timu namba 1 Tanzania, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo sisi sio timu ya kijiji wala sio timu ya tarafa. Unaelewa? Hii ni timu ya watu. Kwa hiyo watu wenye akili timamu wote, unaelewa, wanaipenda Simba. Na hao waliokuwepo wao hapa leo ni zaidi ya watu 60,000 walikuwa hapa uwanjani. Ni mashabiki wengi sana hii timu. Kwa hiyo mchezaji ajiamini, amekuja Simba aonyeshe kiwango chake. Unaelewa? Sisi wana Simba tulivyo, unaelewa? Ukituonyesha kitu kizuri tutakupa sifa. Ukituharibia tutakumwaga. Hatuchelewi, ndo kazi yetu sisi mashabiki na wanasoka wote wanaopenda maendeleo ya timu yao. Kwa hiyo nimwambie tu Akpan, nimwambie bwana nani Kiombo acheze vizuri mpira kama alivyokuwa anacheza na wapi ile timu yake alikotoka kule. Asiogope, sisi mashabiki tumemuona yeye ni mzuri na viongozi wetu wamemuona ni mzuri, atatusaidia. Kwa hiyo aonyeshe kiwango chake, asituogope sisi mashabiki. Kazi yetu kukosoa yeye anapokosea, kazi yetu kumpongeza pale anapopatia. Hii ndo kazi yetu sisi mashabiki, unaelewa? Na huu wingi anaoona hapa ni mdogo sana, huu ni mdogo, ataendelea kuona wingi kama huu kwa sababu hii ni Simba Sports Club, ni timu namba 1 Tanzania.
Bwana Roja, tumalizie kwako tamasha lenyewe kiujumla, na namna ambavyo umeliona kulingana toka mlivyoanza mpaka mnamaliza wakati huu mechi ilivyoisha, unalizungumziaje?
Kwanza tunashukuru, kwanza lazima kwa tumpe kwanza kongole Ali, hongera sana Mo kafanya usajili mzuri. Huu ndio usajili wa ushindani. Kivipi? Simba lengo lao kimataifa. Sababu kila mwaka Simba wanaishia robo finali. Lengo la mwaka huu kwenda nusu finali au weza finali. Kwa sababu gani? Usajili huu wa leo na kila mmoja alikuja uwanjani leo kaona burudani nzuri. Timu nzima imecheza vizuri. Hebu kwanza angalia, mwangalie Chama, mwangalie na ule Okwa, kama vile walikuwa timu moja, umetoka sehemu moja. Wanaonana, wanapigana pasi nzuri, kila sehemu wako wote. Sasa niambie bala lake hilo na Yanga itakuwaje?
Tarehe 13.
Kaka, Kaka, kwa mziki huu, kama wana akili Yanga, kwa mziki huu timu isije uwanjani.
Unasema?
Kwa mziki huu kama wana akili Yanga timamu, timu isije uwanjani. Ataumia. Ataumia, wallahi lazima nakwambia ataumia kwa mziki ule wa leo. Hebu niambie.
Sio kwamba mnawatisha tu
Kaka, burudani ya leo kwa sio mchezo. Kila mmoja ana uwezo Simba, kila mmoja ana uwezo. Mwangalie Fili uwezo wake, mwangalie Oko uwezo wake, mwangalie ule mzungu anachukua anaweka pale anaondoka kule. Mwangalie ule mtoto yule Habibu Kiondo yule, angalie balaa lake. Yule tu mimi nachomtaka awe na confidence, ajiamini. Shaile ajiamini tu. Yule dogo ajiamini. Hii Simba timu kubwa, ajiamini, asiogope macho ya watu. Ni mchezaji mmoja mzuri sana. Na imani Simba atafanya kitu fulani.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza leo.
Kwanza tunawapa hongera, tumefurahi wito wameitikia na kuja kwao kwa leo wasibishe Jumamosi ijayo na Yanga tuwe zaidi uwanja nzima si hapa.
Bana, shukrani.
Asante sana.